Kocha mkuu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Masandawana Rulani Mokwena hapo jana alizungumza kwa uchungu sana mara baada ya mchezo wa ligi kuu huko nchini Afrika ya Kusini, akisema kwamba hawakupata muda mzuri wa kujiandaa kwenye mchezo huo na akili yao yote ipo kwenye mchezo wa robo fainali ya pili wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans. Amesema Yanga tayari wamefika nchini Afrika Kusini na tayari baada ya mchezo ule wa kwanza ambao ulitoka sare tasa hawajacheza mchezo mwingine wa ligi, lakini wao jana wamecheza mchezo wa ligi kuu ya nchini Afrika Kusini PSL dhidi ya Richards Bay na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la jioni kabisa la dakika za nyongeza dakika ya 94 lililofungwa na Junior Mendieta baada ya asisti safi kutoka kwa Sphelele Mkhulise. Lakini amesema kitakachofanya mchezo kuwa mgumu zaidi ni fitness ya wachezaji wake, kwa kuwa wamecheza jana Jumanne, wanapumzika Jumatano na Alhamisi, Ijumaa wanaingia kwenye mchezo ambao ni mgumu zaidi tofauti na ule wa ligi kuu. Lakini katika mchezo wa jana Rulani Mokwena alijitahidi kuhakikisha wachezaji wake wengi ambao wanawategemea kwenye mchezo wa klabu bingwa wanakaa nje, na kikosi kilichoanza kilikuwa kina mlinda lango Dennis Onyango ambaye katika mchezo wa kwanza dhidi ya Young Africans ya kucheza. Ni wengi sana, lakini kwenye kikosi ambacho kilianza jana ambao hawakucheza kwenye kikosi kile dhidi ya Young Africans. Yupo Terence Mashego, Bathusi Abbas, lakini yuko Dennis Onyango, yuko Zuku Mdenyelwa. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza kwenye mchezo wa kwanza. Yupo Lebohang Maboe, Matias Esquivel pamoja na Tashreeq Matthews ambao katika mchezo wa kwanza dhidi ya Young Africans hawakucheza. Ila wachezaji ambao walicheza dhidi ya Young Africans ni wachache sana ambao walianza jana, kama vile Mothobi Mvala pamoja na Sphelele Mkhulise. Hivyo Mokwena amesema anauona mchezo kuwa mgumu zaidi dhidi ya Young Africans kwa kuwa anaamini Yanga ni washindani wazuri zaidi kwake, ila shida inakuja Young Africans hawakucheza mchezo mwingine wa ligi mara baada ya kucheza na wao Mamelodi Sundowns, lakini wao wamecheza mchezo wa ligi kama kawaida na ratiba haikuahirishwa. Kwa hiyo amesema kwamba anaomba siku zijazo shirikisho la mpira wa kule Afrika Kusini litazame ratiba kwamba timu kubwa inapokutana na mchezo mgumu wa robo fainali ama nusu fainali au fainali ya klabu bingwa barani Afrika, basi shirikisho liangalie jinsi gani ambavyo watawafeva kama ilivyokuwa kwa Young Africans ambao hawakucheza mchezo wowote wa ligi baada ya kuvaana na Masandawana. Na amesema kwamba hawajajiandaa vizuri sana kwa kabili Young Africans, ila hawaogopi kwa kuwa mchezo wa kwanza alishauona, lakini atakwenda kucheza kwa tahadhari kubwa sana. Siku ya jana kwenye baadhi ya video ambazo zilikuwa zinaonyesha gari ambalo Dar es Salaam Young Africans walipatiwa na klabu hii ya Mamelodi Sundowns lilikuwa bovu, likaharibika kilomita 5 kabla ya kufika kwenye uwanja wa OR Tambo, uwanja wa ndege huu. Baadaye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans wakapandishwa kwenye haisi. Sasa tunajua haisi zilivyo, wachezaji kupanda lazima miguu ijikunje. Kwa hiyo hii tayari inaanza kupoteza fitness kwa wachezaji, inaanza kuwashusha ile mentality na saikolojia inakuwa chini. Ila tayari Yanga atakuwa amejifunza kitu, kwa sababu katika michezo mingine inayofuata atakuwa amepata somo na atajua jinsi ya kumpokea mgeni na jinsi ambavyo anakwenda ugenini, maandalizi yake ya mapema yatakavyokuwa.